Jina langu ni Askofu Eliufoo Yohana Sima. Mimi ni mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na miaka sasa hivi 14 tangu nimetoka katika utumishi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, lakini mimi ni mwenyeji wa Ilongero na maisha yangu yote nimezaliwa Kijota, kijiji cha Kijota, na maisha yangu yote nimekuwa mwenyeji wa Ilongero, na nimechukua nafasi hii ya pekee kusema mambo machache yanayohusu hali ya kisiasa hasa katika nyanja ya uchaguzi, mambo ambayo tumeyaona na mambo ambayo tunafikiri tunahitaji kuwashauri viongozi wetu, kama watatusikiliza wayazingatie. Tunamshukuru Mungu kwamba nchi hii imejengwa katika falsafa kubwa ambazo bila shaka ni vigumu kuzitengua. Moja katika falsafa kubwa ya Chama cha Mapinduzi, na mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni kwamba tunajenga nchi hii katika haki na usawa, na hili limekuwa neno letu la msingi kwa muda mrefu. Lakini Mzee Nyerere anasema tunapofika mahali tunahitaji kujisahihisha. Tusipofanya masahihisho, kwenda bila masahihisho, tunaweza tukatumbukia mahali ambapo watu wengine wanapata tabu sana. Sasa hivi nchi zingine zinapata tabu sana, zinashindwa kupiga hatua, na kwa sababu hawafanyi masahihisho. Kuendelea kuacha uovu ukiendelea kuonekana wazi, na wakati tuna chama chenye nguvu, si jambo zuri. Sisi wote tuna dhamana, na dhamana yetu ni kuhakikisha kwamba tunawakabidhi vizazi vinavyokuja nchi imara na nchi yenye amani, wafurahie kama sisi tulivyofurahia. Hii ndio kazi yetu kubwa, kuhakikisha kwamba huko tunakokwenda tukiondoka katika ulimwengu huu, dhamana yetu kwamba watoto wetu, wajukuu wetu na vitukuu vyetu wanafurahia nchi. Na nchi hii ni nchi ya kipekee sana. Watu hawezi kuangalia, ni nchi ya kipekee, ni nchi ya kimungu, nchi yenye heshima, ina heshima pamoja na madhaifu madhaifu, manyonge manyonge, lakini ni nchi yenye heshima kubwa. Sasa katika kipindi hiki tunaona taratibu taratibu mambo yanaharibika. Hatupendezwi na tabia sasa hivi zinazokuja za kuwanunua watu. Hii hali hii ya kuwanunua watu kwa sababu ya unyonge wao na umaskini wao ni tabia mbaya, inahitaji kusahihishwa. Mimi sisemi kwamba tutavunja haki za binadamu, hatuvunji haki za binadamu. Tuna haki, mtu yeyote aliye raia wa nchi hii ana haki ya kuwa kiongozi na mwanasiasa kama nchi zingine za kidemokrasia zilivyo. Lakini ni jambo la aibu, la aibu sana kutumia watu kwa sababu ya udhaifu wao na umaskini wao, kuwanunua kwa fedha kidogo ili kujitengenezea ngazi ya kuwa kiongozi. Hii tumeiona wazi wakati huu katika jimbo letu, watu wananunuliwa kwa shilingi 10,000 10,000, shilingi 30,000, mabalozi wananunuliwa, wajumbe wananunuliwa. Tumeona hii wazi na tungependa kuona Chama cha Mapinduzi kikichukua hatua ya kusahihisha. Kwanza, ikiwa mtu kweli anataka kuwatumikia watu, lakini anataka kuwatumikia watu, ni vizuri mtu yule afahamike vizuri na watu, ajitambulishe vizuri na ajihudhurishe, aingie katikati ya jamii, si aje wakati anapotafuta kuwa kiongozi. Kuna watu wamekuja hapa hatuwafahamu, hawafahamiki na wananchi, Wamefahamika kwa sababu ya fedha yao, kwa sababu ya 10,000 kumi. Sasa tunapokwenda, ikiwa tuna uwezo wa kuwanunua watu, sisi katika imani yetu ya Kikristo, Yesu anatufundisha kwamba kweli itatuweka huru. Ukiikataa kweli, maana yake watu hawatakuwa huru. Na sisi tunasema kweli, jimbo hili watu wamenunuliwa, wamenunuliwa kwa fedha ndogo. Sasa tutaendelea hivi, na maana yake huko mbele nafasi ya mtu asiyekuwa na fedha haitapatikana katika uongozi. Na kuna watu hapa walikuwa wazuri sana, lakini hawakupata nafasi kwa sababu hawakuwa na fedha ya kuwanunua wananchi. Wananchi wananunuliwa kwa sababu ya umasikini wao. Na mimi siku zote nasema siasa ni ule uwezo wa kutafsiri majukumu ya kijamii na kuwakabidhi watu. Sasa kama tunakwenda mahali ambapo watu hawabadilishwi, mentality yao, fikra zao hazibadilishwi, wanabaki kufikiri tu siasa ni kuwa na mtu mmoja mwenye fedha ambaye akija wakati wa uchaguzi atatununua na tunampa madaraka ya kwenda, anapotea, anakwenda, atarudi tena baada ya miaka 5. Hii si sawa, ni kuwaonea watu, na nchi inayoonea watu, hii nchi haitawarithisha watoto wetu, vizazi vyetu, utajiri na rasilimali za nchi, za taifa hili. Kwa hiyo mimi nafikiri falsafa ile na ninaamini ya kujisahihisha ni jambo muhimu. Tusikokotane tu kwa sababu watu wanatafuta madaraka. Tufike mahali, watu wafike mahali wasahihishe jambo hili, tusije tukawarithisha vizazi vyetu uozo huu mbaya, alafu tukiwa makaburini tunasikia vilio vya watoto wetu wakilia kwa uchungu wa kukandamizwa na kukosa haki. Haya ni mawazo yangu. Ningependa Chama cha Mapinduzi kisahihishe kabisa jambo hili la jimbo la Ilongero.